Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa ndugu zangu wa Islam, lakini pia tumsifu Yesu Kristo kwa wenzetu wenye imani tofauti na Islam. Naam, kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Tanzania. Leo ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo yangu, nimewaletea somo ambalo kidogo tunaomba kwenda kujifunza mawili matatu kupitia kwa vizazi vyetu tulivyo navyo sasa, lakini pia kupitia sisi wazazi pia. Kwa hiyo nitasema leo na wazazi, lakini pia nitasema na vizazi vyetu pia. Kubwa zaidi ambalo limenisukuma leo kuweza kuzungumza ni kuhusiana na maswali mengi ambayo yaliyokuwa yakiendelea kuja dhidi yangu, yakiwa yanataka kuweza kufahamu laana ni kitu gani, laana ni nini, na je, laana inatibika? Ni maswali ambayo nimekuwa nikikutana nayo sana, nikaona hapana, kuna kila sababu ya kuweza kupanga kipindi maalum cha kuweza kuzungumzia hili, watu watambue, Watanzania watambue na Wanaafrika kwa ujumla watambue kwamba laana ni kitu gani na je, laana inatibika? Maswali mawili muhimu sana. Kwa hiyo ni muda wa wewe sasa kuweza kutega masikio yako vizuri kwa umakini mkubwa, kuweza kusikiliza majibu ya maswali yako. Pengine hukuwahi kuuliza swali hili, lakini labda kipindi cha nyuma ulikuwa ukijiuliza mwenyewe kwamba hivi laana ni kitu gani? Je, laana inatibika? Majibu ya maswali yako leo utayapata hapa. Na moja kwa moja niende kujibia swali lililokuwa likiuliza laana ni nini? Definition ya neno laana ni masononeko au masikitiko ya nafsi. Laana ni masononeko au masikitiko ya nafsi. Nafsi ya mzazi inaposikitika au kusononeka kuhusiana na mwenendo wa mtoto wake, hiyo ndo tunaita kitu laana, masikitiko na masononeko ya nafsi. Kuna nafsi, kuna masikitiko au kuna masikitiko na masononeko ya namna ngapi? Masikitiko na masononeko yako ya aina mbili, nikiwa na maana ya kwamba kuna laana za aina ngapi? Yaani laana zenye nguvu ni laana za namna gani? Ikumbukwe kwamba laana zenye nguvu ziko mbili tu peke yake. Laana ya kwanza yenye nguvu ni laana ya Mwenyezi Mungu. Laana hiyo haina tiba hata uende kwa mganga gani. Usije ukaongopewa umekwenda kwa daktari yoyote wa tiba asili akakwambia kwamba nina dawa ya kuweza kuondosha laana, atakuongopea. Laana ya Mwenyezi Mungu hakuna dawa yoyote ya kuweza kuondosha laana ya Mwenyezi Mungu. Hilo naomba mlitambue. Lakini vile vile hakuna dawa yoyote kwa daktari wa tiba asili ya kuweza akakupa kukwambia kwamba naomba kuweza kukupa dawa hii kwa ajili ya kuweza kuondokana na laana ambayo umelaaniwa na mzazi wako. Kwa hiyo kiufupi nataka niweze kufafanua vizuri hapo kwamba hakuna dawa yoyote ambayo inaweza ikatibu laana ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu wala kuweza kutibu laana ya kutoka kwa mzazi. Hakuna dawa hiyo ulimwenguni. Kwa hiyo wazazi, naomba tulifahamu hilo, lakini pia vizazi vyetu naomba mlifahamu hilo. Mzazi anapotoa masononeko ya nafsi, nikiwa na maana ya kwamba anapokutolea laana, usihangaike kwenda kwa mganga, labda pengine anaweza akakupa dawa ya kuweza kuondokana na hiyo laana. Njia pekee Naomba unisikilize kwa makini. Njia pekee ya kuweza kuondokana na laana hiyo, kama endapo ni laana ya Mwenyezi Mungu, njia pekee, kama ni Mkristo, nenda kanisani katubu kwa Mungu wako, na kama ni Muislamu, nenda msikitini katubu kwa Mungu wako. Hiyo ndo tiba pekee ya kuweza kukabiliana na laana. Lakini kama endapo laana hiyo ni ya wazazi, sikilizane kwa makini hapo. Kama endapo laana hiyo inatokana na wazazi wako, basi njia pekee ni kuenda kutubu kwa mzazi wako kulingana na sononeko la nafsi alilolielekeza kwako. Nenda katubu kwake. Sambamba na hilo, kwa upande wa wazazi, tuwe wepesi wa kuweza kuwasamehe watoto wetu kulingana na makosa ambayo wanatukosea. Tuwe wepesi wa kuweza kuwasamehe, kwa sababu hata sisi wenyewe before tulishawakosea wazazi wetu na wakatusamehe, na ndio maana mpaka leo maisha yetu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo anapokuwa amekuijia mtoto, labda pengine ulishampa laana kipindi cha nyuma, alikufanyia kosa baya sana, na ukaweza kuwapiza kula viapo vyote kwamba hutokuja kumsamehe, basi mimi nawasihi wazazi wenzangu tuwe wepesi wa kuweza kusamehe watoto, kwa sababu hakuna dawa yoyote ulimwenguni ya mti ambayo inaweza ikaenda kuondosha laana katika mwili wa mwanadamu, isipokuwa ni msamaha pekee wa takaso la kutoka kwenye nafsi ya kwako. Hata kama hao wamekukosea kiasi gani, kubali yeye anapokuwa na ule utayari wa kuja kutubu makosa yake kwako wewe kama mzazi, kumbuka kwamba anakuwa tayari kaishatambua makosa yake ni yepi mpaka kufika kwako. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tayari anakuwa ameshatambua makosa yake ni yepi, jukumu lako wewe kama mzazi ni kuweza kumsamehe. Sisi kule Tabora Wanyamwezi tuna kawaida moja, laana tunaita kwa kabila la Kinyamwezi laana tunaita kufuizila, kumfuizila, yani kumfuizila mtoto, kumlaani mtoto, kumfuizila mtoto. Mfwizi ni laana. Kwa lugha ya Kinyamwezi tunasema kufuizila, yani mfwizi, laana. Sasa pindi ambapo mtoto anapokuwa amekukosea wewe mzazi ukamfwizila, maisha ya yule mtoto ya lazima yawe magumu sana sana, zaidi ya sana. Kila atakachoweza kukishika hakiwezi kufanikiwa hata kidogo. Matokeo yake anaweza kaenda kwa mganga akaambiwa, wewe bwana ulishalogwa, ulishafungwa vifungo, ulishatupiwa majini, huwezi kufanikiwa kwa sababu hiyo na kadhalika, mambo kibao. Kila mganga ukienda atakupa majibu kinzani. Rudi nyuma, na kama utatibiwa na waganga karibu 18, 20, 30, bado changamoto zako ziko pale pale. Hebu chunguza nyuma, mzazi wako alishawahi kukupa laana? Alishakulaani kwa jambo lolote? Kama endapo ukagundua kwamba mzazi wangu alishawahi kunilaani kuhusiana na jambo fulani, labda nilikuwa simsikilizi, labda nilioa labda mwanamke ambaye yeye kwenye nafsi ya kwake haijamridhia kabisa, na akatoa maneno makali kwangu, rudi mapema, nenda katubu kabla hajaondoka kwenye uso wa dunia, kwa sababu akishaondoka kwenye uso wa dunia, kwa kweli laana hiyo itakutafuna mpaka utakapoingia kaburini. Labda itokee sasa, kwa sababu unaambiwa kuna wale ambao unakuta labda pengine ameshalaaniwa na mzazi wake, lakini laana hiyo imempiga kwenye maisha kuliko kitu kingine chochote. Kila akitafuta kazi hapati, na hata kama akipata kazi ndani ya miezi mitatu kazi hiyo tayari ameshafukuzwa. Kila akioa mke au kuolewa, ndani ya miezi mitatu ndoa hiyo imeshavunjika tena. Laana ina adhabu kubwa kuliko kitu kingine unavyofikiria. Ikatokea umeshapigwa katika mfumo wa laana namna hiyo, halafu ukakawia kwenda kutubu Kwa wazazi wako mpaka ikafikia wakati Mwenyezi Mungu akachukua nafsi zao wakaondoka katika uso wa dunia huu, njia pekee ya wewe kuweza kujikwamua katika laana hiyo ni kwenda kufanya maombi kwenye matambiko. Nikiwa na maana kwamba uende ukafanye maombi au ukatambikie kwenye mizimu ya kwenu katika upande wa kabila. Hiyo ni njia pekee nyingine ya kuweza kuondokana na laana ambayo tayari utakuwa umeibeba katika upande wa nafsi yako na maisha yako. Ikatokea umelaaniwa na wazazi wako, wamekupiga laana ya hatari, kila unalolifanya haliendi, ukipata pesa, pesa haikai, na wazazi wameshaondoka katika uso wa dunia. Njia pekee ni ya kwenda kutubu au kuweza kufanya matambiko au maombi aidha kwenye makaburi yao au sehemu ambayo kabila hilo hufanyia matambiko, au la, kama huna, kwa sababu vizazi vya sasa tulivyokuwa navyo, ukimweleza habari za tambiko anahisi kabisa kwamba huyu ananipeleka kwenye ushirikina, kwenye uchawi. Endapo kama hujui pa kuanzia ni wapi, kwamba hata kuna mzimu wa Afrika ambao tayari sasa hivi umeanzishwa huko Chalinze pale, makabila mbalimbali ya Afrika Mashariki yanakwenda kutambika pale, unaitwa mzimu wa Afrika huko Chalinze, maeneo ya kijiji cha Kibindu pale. Ukipelekwa pale, ukifikishwa pale, ni rahisi sana kuweza kufanya matambiko ya kabila lako, kwa sababu kuna kila alama za tambiko ambazo unazozijua wewe ziko kwenye ile ardhi mpaka sasa hivi. Mpaka wa Kenya, sijui wa Burundi huko na wapi, makabila mbalimbali hufika pale wakiwa na alama zao za matambiko na hufanya matambiko pale na hufungukiwa na mambo yao. Kwa hiyo nitakachokuomba, endapo ikatokea mzazi alishakulaani akakulaani akamaliza na akaondoka kwenye uso wa dunia kabla ya wewe hujapata nafasi ya kwenda kuonana naye kutubu, basi nitakachokuomba, fanya utaratibu wa kurudi katika upande wa mkoa wako, kwenye kabila lako, kaa na wazee waulize kwamba sehemu za matambiko za makabila yetu ni wapi, alama zinazotumika kwenda kutambika kwenye makabila yetu ni alama zipi, wao wakuelekeze zile alama kwa ajili ya kwenda kujitambika. Kuna wengine huwa wanaenda makaburini, unakuta anaenda kulia kwenye kaburi la mzazi wake, aidha mama yake au baba yake, anaenda kulia pale, ni sawa. Lakini kwanza ikumbukwe mchanga una faida nyingi sana. Unapoenda kukita mkono wako katika upande wa kaburi pale na ukalishika kaburi lile, kwanza utaratibu wa kuomba kwenye makaburi katika kuondokana na laana kuna utaratibu wake. Lazima uwaone wataalamu wa kuweza kukupa maelekezo, haswa kama ni makabila ambayo mara nyingi huwa yanafanya matambiko kwenye makaburi, basi lazima uwaone wahusika wakupe utaratibu wa kuweza kufanya maombi kwenye makaburi, kwamba inatakiwa uambatane na kitu gani na kitu gani katika kuweza kufanikisha upande wa matambiko hayo pale kaburini. Mfano mzuri sisi kwa upande wa Wanyamwezi, kuna wengine tunatambika kwenye mti unaitwa mrumba, lakini kuna wengine wanatambika makaburini. Pale makaburini unaweza ukaenda na mbuzi mweusi, I mean mbuzi mweupe, unaenda na unga mweupe, unaenda na shanga, unaenda na sarafu za matundu, unafanya matambiko pale na tayari unapokelewa msamaha wako na wazazi wako waliotangulia mbele za haki. Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mzimu ni nafsi iliyoacha mwili. Wanaafrika wote tunatambua kwamba mzimu ni nafsi iliyoacha mwili. Laana ni nini? Ni masononeko ya nafsi. Kwa hiyo ile nafsi inapokuwa inaacha mwili, mtu yani tunasema kafa, ingawa tunavyojua kwamba binadamu hafi isipokuwa anaacha mwili. Mtu anapokuwa ameacha mwili, ile nafsi ile ambayo ndio tunaita masononeko ya nafsi, ambayo tunasema ni laana. Sasa masononeko ya laana yanapotoka kwenye mwili husogea karibu na Mwenyezi Mungu. Hivyo unapofanya maombi yako pale, labda pengine kaburini, ni rahisi sana kuweza, yani zile nafsi au ile nafsi ya mzazi iliyolala pale, ni rahisi sana kupeleka maombi yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini ya kwamba nafsi ikiacha mwili husogea karibu na Mwenyezi Mungu.
Sasa unapokwenda kufanya maombi yako pale, ni rahisi ile nafsi kukusikia na kisha kufikisha maombi yako kwa Mwenyezi Mungu. Ingawa uliomkosea wewe ni mama yako, si Mwenyezi Mungu. Uliyemkosea wewe ni mama ambaye yuko kwenye huu ulimwengu wa dunia. Alikuwepo kwenye huu ulimwengu wa dunia, mwisho wa siku akaenda kuacha mwili. Yaani nafsi ikaondoka, mwili ukabaki, mwili ukazikwa. Njia pekee ni hiyo nyingine ambayo leo nakupa elimu hapa, uende ukaitumie kwa faida yako wewe uliyelaaniwa, ukaondokana na ile habari ya kuweza kuzurura kwa madaktari wa tiba asili kwa ajili ya kuhitaji msaada wako, kwa sababu kila mmoja atakupa taarifa kinzani: umelogwa, sijui umefungwa vifungo, sijui nyota zako tu zimeshuka. Kumbe ni laana inakutafuna ya wazazi wako, na wazazi wako tayari walishaondoka kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo nitakachokuomba, kuwa makini sana. Kama wazazi wako wako hai kwa sasa na unahisi ulishawahi kuwakosea, nafsi zao zikawa na masononeko na machukizo ya kile ambacho ulishawahi kukifanya, na wakakuimbia mara tatu mara nne hukutaka kusikia, basi ni vema kwa wakati huu, wakati bado hawajafumba macho, ukaenda kutumia nafasi yako ya kuweza kutubu. Njia gani inaweza ukatumika kwenye kutubu? Mfano sisi kwa Unyamwezini, unapokuwa umemkosea mzazi, unataka kwenda kutubu na umegundua kabisa kwamba hiki kinachonitafuna hiki, mzazi wangu alishawahi kunitamkia maneno mabaya sana. Njia pekee ambayo huwa tunaifanya katika upande wa kabila la Wanyamwezi, unamuendea baba, kama ni baba, kama ni mama, labda pengine ushawahi kumkosea, unamwendea baba, unamwambia baba, nimekuja kutubu, nimegundua kila kinachonitafuna, labda pengine nimezunguka kwa madaktari sana kuweza kutatua changamoto zangu, lakini bado naona changamoto zangu ziko pale pale. Lakini kuna daktari nimekutana naye kaniambia nije ni mzazi wangu nilishawahi kumkosea, inatakiwa nije niombe msamaha, nimekuja kwako kwa ajili ya kuweza kutubu, baba yangu unisamehe. Njia pekee kwa Wanyamwezi ambavyo huwa tunafanya, mfano mtoto kakukosea, inatakiwa anasogea umbali wa baba, ukiwa tayari sasa kumsamehe mtoto, kwa sababu tayari kaishagundua kosa lake, unasogea umbali wa kama mita 20. I mean unaweza ukatembea miguu 20, mita 20, ukasimama kule, baba yuko huku, ukalala kifudifudi kule uliko. Baba yako muda huo anakuwa kashika aidha kibuyu cha unga kilichochanganywa na maji, kakikamata namna hii, kibuyu cha unga kilichochanganywa na maji, kajiandaa kwenda kulahuluka, kwa sababu laana tunasema ni mfwizi, kumfwizila mtu katika lugha ya Kinyamwezi tunasema kufwizila, kumfwizila mtu, yani kumpa laana. Sasa baba anataka kuiondosha ile laana, yani kuitakasa hiyo laana kwenye mwili wako, tunaita kulahuluka, yani kuitakasa ile laana ndani ya mwili wako ili mambo yako yaende yakanyooke. Tunaita kulahuluka kwa lugha ya Kinyamwezi, kwa kabila la Wanyamwezi. Sasa baba anapokuwa ameshika kibuyu chake hivi chenye unga na maji, wewe uko pale umeshalala kifudifudi umbali labda wa mita 20, umelala kifudifudi, inatakiwa uje unabilingita hivyo hivyo ukiwa umelala mpaka miguuni aliposimama baba yako. Kama atakuwa amesimama uwanjani kwenye uwanja wa nyumba au amesimama kwenye mlango kabisa wa nyumba, inatakiwa utoke huko uliko unabilingita namna hii mpaka kufika miguuni kwa baba yako. Ukishafika pale miguuni kwa baba yako, inatakiwa utamke maneno. Inatakiwa utamke maneno ya kuomba msamaha. Baba, mimi ni mtoto wako, nimegundua kosa langu, naomba leo niko hapa miguuni mwako baba yangu mzazi, umenizaa wewe, ni Mungu wangu wa pili, nisamehe makosa yote niliyoweza kuyafanya dhidi yako yaliyokusababisha wewe kuweza kunipa laana, kwenda kuwa na sononeko la nafsi au sikitiko la nafsi. Niko hapa leo mzazi wangu kwa ajili ya kuweza kutubu, naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu, nimeumbwa kusamehe. I mean, nimeumbwa kukosea, sorry.
Naomba unisamehe mzazi wangu. Ikiwezekana hata kama naamini kabisa kama kweli umeenda kulia kwa dhati kwa mzazi wako, lazima chozi litakutoka. Yaani lazima chozi likadondoke. Lazima. Lakini kama unakuwa una act, pengine inawezekana hata chozi hilo usilione. Lakini nenda kwa moyo wa dhati wa kuweza kutubu kwa mzazi wako. Na nayo imani kwamba kama ni mzazi ambaye amekuzaa kabisa, akakuweka tumboni ndani ya miezi 9 na akakutoa kwenye ulimwengu wa dunia na akakupeleka shule ukakua, ukazijua, ukayajua maisha, ukawajua wanawake, yuko tayari kukusamehe kwa sababu ni mzazi. Ni rahisi sana kwa mzazi kuweza kukusamehe makosa yako endapo ukiwa na kutubu kwa dhambi, ukienda kwa lengo la kuweza kutubu kwa moyo katika nafsi kwako, mzazi ni rahisi sana kusamehe, kwa sababu kwanza ukishayatamka tu yale maneno mazito ya kumuomba radhi mzazi wako, kabla hajakutamkia chochote, lazima ataanza kulia na yeye. Kulia kwake si kana kwamba anaweza akalia kudondosha, kwa sababu tunasema kwamba mzazi anapodondosha chozi kwenye jambo baya la mtoto, chozi hilo linaweza likakudhuru. Sasa kuna machozi yale ya kudhuru kulingana na masononeko ya nafsi, yani laana, au kuna yale machozi ambayo anaweza akayatoa pale ambapo sasa umekwenda kujitambua. Anafikiria, mwanangu kajitambua huyu, kaja kuomba msamaha, hebu acha nimsamehe, acha nimsamehe. Kwa hiyo anaingia kwanza, kabla hujamaliza kuweza kuongea yale maneno yako na chozi lako kukudondoka, machozi yake yanafuata na yeye mzazi, ukiwa chini ya miguu yake, kabla hajazungumza chochote. Atalia pale, na mwisho wa siku ataenda akachukue kibuyu chake cha unga chenye mchanganyo wa maji, atakiweka mdomoni, yale maji atakunywa, kisha atakupuliza kwenye miguu, atakupuliza kichwani, atakupuliza mikononi, huku akiongea maneno kwamba mwanangu, kuanzia sasa nimekutakasa kwa mizimu yangu, nimekutakasa kwa mizimu ya kwetu, nimekusamehe makosa yote uliyoweza kunikosea kama mzazi wangu, na leo hii nakwenda kulahuluka, yani kwenda kukutakasa, ubaki msafi mwanangu, kila unachokitafuta kikapatikane na unachokipata kikakae ndani ya mikono ya kwako. Ujenge familia, uzae watoto, watoto wanilee. Atazungumza maneno mazito sana pale mzazi. Hicho ndo kitakuwa kifunguo chako cha wewe mambo yako sasa kwenda kusogea, kwenda kufunguka na kwenda kuwa safi. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapotembea kwa hawa madaktari. Mnapokuja kwetu kwa madaktari wa kienyeji, kwanza kumbuka ugumu wangu wa maisha. Hivi nishawahi kumkosea baba? Nishawahi kumkosea mama? Ukishalipata jibu hilo, ni rahisi sana wewe kuweza kufika kwa daktari na akakusaidia na kweli mambo yako yakanyooka. Lakini kama una hakiba ya maneno mazito alishawahi kuyatamka mzazi wako nyuma, basi njia pekee ni ya kurudi kwenda kutubu, kuomba msamaha kwake. Hizo njia za kuomba msamaha ni njia za Wanyamwezi, lakini sijajua kwenye makabila mengine. Lakini bado una fursa ya kuweza kufika kwenye mzimu wa Afrika ulioko Chalinze kule, ukaenda kufanya maombi yako kama wazazi wako walishatangulia mbele za haki, na ukasamehewa na mizimu yake. Kuna wazazi wengine wanajua kupiga maombi, yani kupiga viapo, akishaapiza jambo. Kuna baadhi ya wazee wengine au wazazi watu wengine huko huko Unyamwezini ninakozungumza, anaweza ukamkosea. Katika kumkosea mzazi huyo akaongea maneno mazito sana na akatoa chozi lake. Hilo chozi kufutika huwa si kitu cha kawaida. Na akaona isitoshe, akavua na nguo zake kabisa, akabaki utupu. Kisha makalio yake akayapiga kama ni kwenye mti au kwenye ukuta. Kama mimi sijakuzaa, sijakuweka tumboni miezi 9, sijakuzaa nikakupeleka shule, nenda katafute upate mali, na mali hiyo ikae mkononi, na kazae na watoto.
Kishazungumza maneno hayo, ni kiapo kikubwa sana, ni laana moja kubwa sana. Endapo kama utaacha kuiepuka mapema kwenda kuomba radhi, utamaliza waganga na waganguzi, hakuna wa kuweza kukutibu laana ya wazazi wako au laana ya Mwenyezi Mungu. Nimeainisha hapo, kuna laana ya mzazi na laana ya Mwenyezi Mungu. Laana ya Mwenyezi Mungu, mahali pekee pa kwenda kutubu ni kanisani au misikitini, lakini laana ya mzazi anaimaliza yeye au mizimu yake. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri, ndugu wazazi wenzangu, pamoja na vizazi vyetu, kwa elimu hii, kwa darasa hili ambalo leo nimebahatika kuweza kulitoa baada ya maswali mengi ya jambo hili. Mimi naamini kwa darasa hili fupi la dakika zaidi ya 10, kila mzazi atakuwa ameelewa namaanisha nini, na kila kizazi chetu kitakuwa kimeelewa namaanisha nini, kwa sababu kwa kweli tukubali wazi kwamba vizazi vyetu vya sasa, karne hii, ni vizazi ambavyo vimepotea. Vimepotea, na wasababishaji wakubwa ni sisi wenyewe wazazi, vizazi vyetu kupotea. Wasababishaji wakubwa ni sisi wenyewe wazazi, kwa sababu tumekuwa wepesi sana wa kuweza kukubaliana na cha kuletewa. Wazungu wenzetu wameshakuwa wakituletea kila aina ya nini wanasema hii utandawazi, globalization, utandawazi. Wamekuwa ni wepesi wa kuweza kutuletea utandawazi, kila aina ya mabadiliko, na sisi tunaweza kuyakubali, kuyakumbatia. Zamani ilikuwa sisi wakati tumekuwa mtoto, I mean nyumba ya jirani, jirani akienda akikuita kwenda kukutuma hukatai, unakwenda hata kama itakuwa ni umbali wa kilomita 2-3, hata kilomita 5, anakuagiza kitu jirani yako, unakwenda bila kuguna. Na unaporudi unakabidhi kitu, mzazi wako hawezi kuhoji ulikwenda wapi. Na hata kama akihoji kwamba ulikwenda wapi, ukishamwambia kwamba nilitumwa na Mama John pale, tafsiri yake yule mzazi hawezi kuongea chochote kile. Tofauti na karne tulizokuwa nazo sasa hivi. Mtoto wangu mimi akipigwa na jirani yangu Mama John pale, kitu cha kwanza kama mzazi sintoweza kujua amekosea nini mwanangu mpaka kapigwa, ila nitakachokifanya ni kuenda kumpwayukia Mama John, kwa nini kampiga mtoto wangu. Tayari tumetengeneza uadui, watoto wameshatugombanisha tayari, na uchawi utaondokea hapo hapo. Hata kama mlikuwa mna maisha mazuri, mnaishi kama ndugu, tayari uchawi utaanzia pale. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zanguni, turudi katika upande wa tamaduni zetu za Kiafrika ya mtoto kulelewa na kijiji kimoja. Hilo naona ndio litakuwa na uafadhali mkubwa, kwamba mtoto kulelewa na kijiji kimoja, kwa sababu tukiwa tu tuna ile hali ya matabaka kwamba mtoto wa Dr. Riziki ni mtoto wangu mimi, hatakiwi kutumwa na jirani yangu, hatakiwi kupigwa na jirani yangu, matokeo yake matoto hayo hayo ndo yanayokwenda kuweza kutuvunjia heshima sisi wazazi. Sasa tuwe makini sana kwenye hilo, tujitahidi sana turudi kwenye tamaduni zetu Afrika. Mtoto alelewe na kijiji kimoja. Mtoto ikiwezekana achaguliwe nyumba ya kwenda kuoa, kwamba utakwenda kuoa kwenye familia ya fulani. Utandawazi umetuharibu kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana. Na hii zoea zoea hii ya kwenda tunachota kila tunacholetewa na wazungu kutoka huko Ulaya, tunachota mazoea yao, tunafanya hivi, mwisho wa siku ndo yaliyokwenda kutupotezea hata mifumo yetu. Maradhi yamekuwa ni mengi, nguvu za kiume imekuwa ni janga la kidunia, sio niseme sasa hivi. Unaweza ukachukua kitu kimoja, ukitaka ufanye research nzuri, angalia asilimia kubwa ya vijana ambao wanaishi mijini, karibu robo tatu wana changamoto za nguvu ya kiume. Ukienda vijijini ukamkuta kijana shababi wa kijijini, huwezi kukuta ana upungufu wa nguvu za kiume hata kidogo. Ni kwa sababu gani?
Asili karibu robo tatu ya vyakula anavyovitumia ni vyakula vya asili ya Kiafrika. Haya, lakini sisi tulioko huku mijini imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unaweza ukaangalia tena kitu jambo lingine kwamba ukienda kuchunguza asilimia karibu 65 au 70 kabisa mabinti zetu hawa wanaobeba mimba za mijini, mimba zimekuwa na changamoto nyingi sana. Unakuta mtu binti akibeba ujauzito, matatizo makubwa. Kila baada ya siku mbili tumbo linauma. Kila baada ya siku mbili siku na kitu kinatembea kwenye tumbo. Kila baada ya siku mbili mara damu zimetoka. Sio hakuna tena. Unaambiwa tena, ukienda hospitali wanakuambia bwana, hii mimba umebeba hutakiwi kufanya kazi, wewe kaa mpaka ikaze kwanza, ndani hata ya miezi 3 au 4 ndio uanze kufanya kazi. Jamani, tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Sasa hivi ukirudi kule kijijini, asilimia karibu 80 kama sio 90 wanawake wote wanaobeba ujauzito mara nyingi unakuta anaweza akawa na ujauzito wa miezi hata 6 7, kabakiza miezi miwili tu ajifungue, hata mpaka 9, lakini ukakuta anaenda anaosha vyombo, anaenda kisimani kuteka maji, anaenda shamba kulima, na akitoka shamba kulima kamaliza kulima, anaingia porini kwenda kutafuta kuni za kurudi nazo nyumbani, mzigo wa maana. Ana ujauzito wa miezi 8 au 9 muda huo. Niambie kwa kijana wa Dar es Salaam au Nairobi au Mombasa, miezi 3 tu tayari yai, hakuna kazi pale, hataki kazi. Na ukimpeleka kwenda hata kufyagia, anapoumaliza ule uwanja, jiandae kumpeleka hospitali, tumbo linauma la ujauzito. Sasa tunakwenda wapi? Ukienda kufanya kuchimba research ya kina ni kuhusiana na aina ya vitu tunavyovitumia huku mijini, ni tatizo. Sasa jamani, naongea na Wanaafrika wenzangu, naongea na Watanzania wote, tuwe makini, tuwe na utayari wa kuweza kurudi katika asili yetu kama Waafrika. Na mimi ninachokishukuru kwa kiasi kikubwa ni serikali zetu za Afrika Mashariki, East African Community, kuanzisha huu mfumo wa East African Community. Na tumai kabisa kupitia mfumo huu uliopo kwa sasa kuziunganisha nchi za Afrika, kuna uwezekano mkubwa tukakutana na viongozi ambao wana uwezo wa kuona mbali na kutambua thamani ya Mwafrika katika upande wa tiba, thamani ya Mwafrika katika upande wa chakula na mambo mengine. Afrika ina mambo mengi na kila kitu. Sina hakika kama pengine jambo lolote wanalolianzisha Ulaya huko ni la kutoka kwao. Asilimia 65 ya vitu vinavyoanzishwa kwao ni vya kutoka huko Afrika. Wao wanabeba kwenda kuboresha tu. Sasa ni jambo la kuamua wenyewe, tuendelee kutafuniwa au tujitegemee wenyewe kutafuna. Ni swali la kuamua tu, ni jambo la kuamua tu, turudi Afrika au tuendelee kuwa na maisha ya Ulaya huko. Ukiangalia wenzetu wana tekniki kubwa sana. Ni wepesi sana wenzetu wazungu kuweza kuungana kumkabili mnyonge. Na hata Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba ni rahisi sana kwa wenzetu wenye nguvu kuungana kutukabili wanyonge, lakini sisi wanyonge ni ngumu sana kuungana kukabili wenye nguvu. Haya maneno leo ndio yanakwenda kutokea. Ndugu zangu, jenga mahusiano mazuri na udongo. Jenga mahusiano mazuri na mizimu. Jenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Jenga mahusiano mazuri na tiba zako za asili na dawa zako za asili. Hebu jifanye, jenga utamaduni wa kuweza kupata angalau kikombe cha uji asubuhi, kama sio chai, chai ya mchaichai, kikombe cha uji asubuhi na dawa zako za asili. Changanya hata miti yako 7, unga ule, changanya miti 7 ambao unahisi hii miti ni kwa ajili ya kutibu, kwa sababu kuna miti yenye sifa ya mivuto, lakini kuna miti yenye sifa ya kutibu. Hakikisha kwamba miti yako 7 hii ulioichanganya pamoja ni miti ya kutibu na kuweza kuweka kinga ya magonjwa nyemelezi. Jitengenezee utamaduni wa kila siku asubuhi, kabla hujala chochote, koroga uji wako, chukua asali, hata usihangaike na sukari muda mwingine.
Chukua asali yako mbichi. Kwa bahati nzuri tumejaliwa Afrika asali nyingi sana, nyingi mno. Chukua asali yako vijiko viwili, tia kwenye kikombe chako cha uji. Chukua ndimu zako mbili, kamua vijiko viwili vya ndimu, tia mle. Chukua hiyo dawa yako kidogo, tia mle, koroga, kunywa. Jenga huo utamaduni wa kula dawa kama chakula. Jenga utamaduni wa kula dawa ya asili kama chakula. Utaona kutakuwa na mabadiliko makubwa sana hata katika mfumo wako wa nguvu pia za kiume. Mbali na kutumia dawa za nguvu za kiume, ukijenga tu mazoea ya kutumia mitishamba kama sehemu yako ya chakula, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuepukana na nguvu za kiume. Amini hili ninalokuambia leo. Jenga tu utamaduni wa asubuhi, unapata hata kama ni maji, tia ndimu, tia na asali vijiko viwili, nenda kachukua hiyo dawa, tia humo, koroga, kunywa. My dear, utaniambia. Sina maana ya kwamba uje nikutengenezee, kwa sababu unaweza ukahisi labda pengine naandaa natengeneza mazingira ya wewe kuja labda nikufanyie biashara. Nakupa elimu hii ili uifanye kwako. Nenda katafute miti yote unayo huko Kariakoo. Changanya miti yako 7, hata kama ni zaidi ya 7 au 8, 9, upate tu ka package namna hii. Jenga utamaduni wa kuwa unakoroga maji au uji, tia katika upande wa mchanganyo niliokuambia, kunywa. Tizamia magonjwa nyemelezi yataondoka na wewe. Tizamia habari si za nguvu za kiume na ndako, kama utatumia kwa muda mrefu, ukajenga mazoea hayo kwa muda mrefu, ndani ya miezi 6 utaona mabadiliko ya nguvu zako za kiume kabla ya miezi 6 haijafika, na nguvu zako za kiume baada ya kutumia zile dawa ndani ya miezi 6. Utanipa majibu. Utanipa majibu. Kuna kabila moja ambalo nategemea kwenda kufanya tua ya uchimbaji dawa katika upande wa mkoa huo. Tunawaita hapa hapa Tanzania tunawaita wanaitwaje hao? Wanaitwa ngoja kidogo. Wanaitwa ni kabila moja ambalo lenyewe kwanza halijui dawa ya kiwandani, cha kwanza. Wakiugua ni kuchimba mizizi na kutafuna, kichwa kinapona. Kuchimba mizizi na kutafuna, maradhi yanaondoka, na Mwenyezi Mungu anawasimamia, kila kitu kinakwenda sawa. Na ndio maana ukienda kuchimba kwa undani zaidi unakuta hata maisha wanayoishi ni maisha marefu sana. Hili kabila lina tamaduni ya kula nyama mbichi. Mtu akaenda msituni akaua mnyama, then wakaweza kumchinja, wakatumia nyama ikiwa mbichi. Ingawa sishawishi mtu kula nyama mbichi kulingana na vizazi vyetu vya sasa. Ukitaka kupelekwa Muhimbili au Moi, tumia nyama mbichi. Utakwenda kuona wale wamezoea, hata matumbo yao pia yamezoea. Kuna kabila hili linaitwa Wanzabe. Wanzabe. Hili ni kabila fulani ambalo mara nyingi ni kabila ambalo linaishi msituni. Vyakula vyao ni asali, vyakula vyao ni matunda na mizizi. Hata wakiugua tiba yao ni mizizi. Wana uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka hata 90, zaidi ya miaka 100. Wanao uwezo wa kuishi. Sasa tujifunze, hawa bado wako kwenye kacha, wako kwenye tamaduni zao za Kiafrika na maisha yanaenda. Kuliko sisi ambao tunalipukia kila vinavyokuja kule, matokeo yake ndio hivyo, wanaume wa Kinondoni hawana nguvu za kiume, sijui mimba zimetoka baada ya miezi miwili, wiki mbili unabeba mimba imeharibika, sijui nini, kwa sababu ya changamoto hizi. Na kila tumbo likiuma unakimbilia famasi, kila tumbo likiuma unaenda kule dawa, kila tumbo likiuma. Kumbuka, unapotumia dawa za kizungu kwa kiasi kikubwa unaenda kuaffect mfumo wako wa figo, unaenda kuaffect mfumo wako wa maini, unaenda kuaffect vitu vingi sana katika mwili. Lakini unaweza ukapona tatizo hilo, bado ukaondoka na tatizo lingine tena, hata la ganzi za miguu, kulingana na utumiaji wa madawa ya viwandani ambavyo vimeyatumia kwa muda mrefu zaidi. Dawa pekee ambazo haziwezi kukuachia madhara ni dawa za Kiafrika, dawa za asili. Ni dawa pekee ambazo zina uwezo wa kuto kukuachia madhara yoyote pindi unapozitumia kwa ajili ya kuweza kuondosha tatizo lolote la kimaradhi kwenye mwili wako. Amini hili ninalokuambia.
Kwa hiyo tujitahidini. Nyenzo zote kwa sasa bado tunazo, miti bado tunayo, wanyama bado tunao, asali bado tunazo. Ni kitendo cha sisi si tu kuamua kwamba sasa tunarudi nyumbani Afrika. Maneno haya nayazungumza nikiwa na akili timamu na ushuhuda ninao. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo. Kama endapo nitapokea maswali yoyote mengine kuhusiana na jambo lolote lile, nitatumia muda wangu japo ni mchache kuweza kutoa elimu kwa ajili ya Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla mahali kokote waliko duniani. Lengo ni kurudi katika tamaduni zetu, kuweza kuongeza siku za kuishi, kuweza kujenga na kuweza kudumisha umoja wetu barani Afrika. Hilo tu ndo nalowaomba Waafrika wenzangu mahali popote mlipo duniani, tuungane, tushikane katika kuweza kukomboa vizazi vyetu katika mfumo wa tiba, laana na magonjwa. Asanteni sana kwa leo, naomba niishie hapo, tukutane katika kipindi kingine. Asanteni sana.